Day. Nafurahia sana sabato ya leo. Imekuwa ni muda mrefu kabla sijasimama mbele yenu, lakini huwa siku nyingi tunashare neno la Mungu pamoja. Nataka kushukuru kwa sababu ya mwalimu ambaye ametangulia nyuma yangu. Na zaidi pia nashukuru kwa sababu ya mafundisho ambayo tunaendelea kupata. Nashukuru kwa sababu ya mwalimu Cyprian, Mungu amsaidie. Ninapoenda kulisoma neno la Mungu, ningependa kunena kwa ufupi kuhusu kuitwa. Kwa mfano, nitakapouliza kila mtu kuhusu jinsi ambavyo alivyojikuta ameingia hapa ndani, kila mtu anaye ushuhuda wake tofauti tofauti. Mwingine anaweza sema nilitembelewa na mzee kanisa, mwingine aseme nilitembelewa na dada fulani, mwingine aseme nilikuja tu. Lakini kila mmoja kwa akili yake anacho kila ambacho kilimleta hapa ndani, si ndivyo? Kwa mfano mimi ninaweza sema nilitembelewa. Na hata ninakumbuka hata fasi ambayo nilisomewa, nakumbuka wimbo ambao tuliimba. Amina. Sijui nyinyi, nilisomewa fasi ambayo inasema ya kwamba Mungu huwatia nguvu wale ambao wasimiao. Ni Isaya ama ni kitabu gani? Basi hiyo ndio nilisomewa na ikanitia nguvu, sikusimia tena. Amina. Nafikiri kila mmoja anao huo ushuhuda. Yaani kwa picture, kwa akili yako ndani, ingawaje sisi hatuioni lakini ipo. Inasema ya kwamba wakati ambao uliitwa, ikiwa ni wasee walikuja, ikiwa ni wamama, ikiwa ni mama Rebecca alikuja, ikiwa ni mama Sora alikutembelea, uko na hiyo picture. Amina. Lakini huwezi futa hiyo picture kutoka kwa uso wako ya kwamba wakati ambao niliitwa ilikuwa hivi na hivi. Unayo hiyo picture. Amina. Sasa siku ya leo ningependa tujifunze mambo machache kuhusu kuitwa na jinsi ambavyo Mungu anavyotuita sisi kama watoto wake. Nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Tunapoendelea kufungua safari ya wokovu katika maisha ya kila mmoja wetu, ni lazima sipo challenges ama asipo kwa nyinyi. Katika maisha ya Ukristo, unapoongoka na kumfuata Kristo, unaanza maisha ambayo ni maisha mapya. Nayo maisha ambayo unaanza mapya, kuna tofauti ambazo zinaonekana katika maisha yako. Unaanza kugundua ya kwamba ikiwa ni mimi niliabiri gari ninaenda Lolgorian, unakuta ya kwamba si Lolgorian, kumbe nilikuwa ninaenda. Amina. Kwa mfano mimi nilipochukua hatua ya kuokoka, mimi nilikuwa nafikiri kuokoka ni kuvaa nguo mzuri siku ya Sabato na kuenda tuimbe, tusome Biblia, hiyo story na hii. Lakini ukiendelea kujifunza unakuta ya kwamba sio kila ambacho ulikuwa unafikiria. Ama ni hivyo? Mimi nimeenda kutafakari, nilipokaa chini kutafakari uokovu nikagundua ya kwamba sio kila ambacho mimi nilikuwa nafikiria. Kumbe kuna mafunzo ambayo yanakurekebisha na kuna mambo mengi ambayo yanabadilika katika maisha yako. Amina.
Amina.
Kwa mfano mtu anapookoka, tuseme kwa mfano Mama Solomon ni mwinjilisti, anitembelee mimi Mama Rebecca, si ndio? Amekuja ameniambia Mama Rebecca tunashiriki huko chini, natamani uwe pamoja nasi, tuwe pamoja. Si mimi ninaitika, ninafikiri ni kule kuenda na kuimba na kusoma Biblia, story inaisha, ninarudi nyumbani. Sasa ninapochukua hii hatua ninakuja nafuata Mama Solomon nyuma, kesho na kesho kutwa ninaona mchungaji anasimama mbele. Si kawaida unajua wachungaji wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Unasikia Roho Mtakatifu amemwambia piga panda wewe mlinzi. Tangaza. Watu hawafai manguo ambayo ni ya heshima. Sasa kama nilikuwa ni ile ambayo niliitwa alafu nilikuwa navaa nguo ambayo inafika hapa. Sasa naanza kujiuliza maswali, haya ndio Mama Solomon aliniletea hapa. Ndio mambo mengine ya afya yanatokea kando. Ndio mengine yanasema ya kwamba uishi na familia yako vizuri. Ikiwa nilikuwa ni yule mama ambaye ninatusi watoto matusi ya ajabu, nashika hivi kwa mume wangu namwambia maneno ya ajabu. Sasa ninaanza kujiuliza, naye ambao wanaongea na vile Mama Solomon aliniambia tunaenda kushiriki hapa chini, mbona yamekuwa tofauti? Amina. So mambo yanaanza kukua magumu, unaanza kujiuliza, na huu wokovu ambao wananiambia tuende tuungane, huu wokovu ni nini? Amina. Lakini unapokuwa mtu ambaye unajishusha, Roho Mtakatifu akubadilishe we mwenyewe, anaanza kukulainisha. Hautajilainisha mwenyewe. I'm sorry to say that. Kuna dada yangu mmoja kati ambao tumeanza safari ya wokovu, Yeye alifika mahali akaniambia, Mama Rebecca, hii hapana, imekuwa ngumu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia leo ni mavazi vile tunafaa, kesho ni chakula vile tunafaa kukula, kesho sijui ni nini. Nikamwambia uzuri kwa wokovu hakuna ambaye anakuweka chini na kukuchapa viboko. Yuko? Hakuna ambaye anakuweka chini ya kuchapa viboko. Na hata sisi wale ambao unajua unaweza fikiria kwamba Eva ni ambaye ulimfuata ukamwangalia alikuwa amekamilika. Sasa utakapokuja ukute, unajua wanasemanga mtu hawezi kamilika sehemu yote. Ni lazima anakuwa na kidonda ma. Sasa atakapokuja angalia udhaifu wa Eva ni somewhere, anaanza kusema mimi nilifuata Eva ni kama mama kanisa nikafikiri ya kwamba alikuwa ni at least. Sasa atakapofika ule udhaifu shetani anamwekea ile picha. Inakuja direct kwa uso wake. Anakuta kumbe Eva ni ambaye nilifuata alikuwa hivi. Sasa shetani anamwambia umeona? Yule ambaye ulifuata sio huyu. Ona kile ambacho anafaa. Sasa unaanza kufuruta nyuma. Ndio maana nikasema ya kwamba safari ya wokovu inafaa kama mtoto ambaye amepelekwa nursery. Alikuwa ajui ataenda kupigwa kiboko, lakini siku ambaye atachapwa moja mbili tatu atafanya nini? Ataambia mzazi mimi siendi tena. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, na wacha tuwe na hamu. Sijui nyinyi kama mnakuanga na hamu. Mimi nikikosa sapato mbili naona ni 2 years kwangu. Imeisha. Yaani huku kukusanyika kunatunyanyua, kunatutoa mahali tuko wadhaifu, kunatutia nguvu. Leo utakuta ya kwamba mtumishi leo wa Mungu alimwambia anene kuhusu mambo fulani. Wewe ukakaa nyumbani ukaenda soko kuuza mboga. Hayo mambo umeyapata? Alo. Na Biblia inasema, sio Biblia. Ellen White ameandika katika Pambano Kuu, anasema ya kwamba shetani anajua mpaka maneno ambayo yanaenda kuongelelewa, mpaka verses ambazo leo tunaenda kuongea ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa akijua ya kwamba yule mama ndio ile verse italenga, atamwekea nini?
Vikwazo.
Vikwazo. Aya, anaanza Friday jioni, anaanza kuleta magombano kwa ndani. Anaanza kukufuruga. Aya, kashinda kanatokea hapo, unapeleka hata mtoto hospitali. Ndiposa lile neno lisimpate limbadilishe. Amina. Yaani anajua ya kwamba ili neno likipata Evelyn amefaulu kwa maisha yake. Sasa ataleta vizuizi. Si nilipata shida, hawakukuja kuniona. Si niligonjeka juzi, hawakunitembelea. Si fulani aliongea kunihusu, hawakusuluhisha vizuri. Fulani ananionea, hawakuongelelea hiyo kitu. Lakini fulani yeye wakati alipata hiki waliongea. Mbona mimi? Unaona? So hizo tu vitu kidogo kidogo ndio kile ambacho tumefunzwa kwa funzo la nyuma ya kwamba shetani anaweka hiyo picha mbele. Yaani unapotembea hivi unaiona ni kama kile kibuyu kiko huko. Ninapotembea hivi ninaona tu. Halo? Yaani unaanza kujihukumu wewe mwenyewe. Hakuna ambaye amekuhukumu lakini unajihukumu. Kwa mfano tulikuwa na Pascal kwa shamba tukiongea ndugu Wycliffe. Hiyo ni mfano tu ninalete. Sasa tulipokuwa tunaongea na ndugu Pascal kuhusu Wycliffe, nitakapotoka huko muone vile dhambi na kushika, yani unajishika mwenyewe. Nikute Pascal yuko pamoja na ndugu Wycliffe. Wamekaa pamoja, wameweka kichwa hivi. Nitakuwa na amani?
Unajua basi wamesha kusema wewe.
Yaani kabla hata kama walikuwa na story ambayo ni tofauti, directly shetani anakuambia ya kwamba ile hadithi yote imeshafanya nini? Imeshaisha. Sasa ninapita kando kando nikifanya hivi. Kando kando tu nikiangalia. Na kweli Pascal ashamwaga yale maneno. Na wako story yao, hadithi yao ambayo ni tofauti. Kwa hivyo dhambi yetu ambayo tunaitenda sisi wenyewe inatukula kwa ndani, inaanza kutuchoma, inaanza kutukula kula, baadaye inapasuka. Ni ile ambayo Biblia inasema ya kwamba dhambi ikishachukua mimba mwisho inasaa nini? Hiyo ilikuwa by the way. Wacha tuende kwa neno la Mungu. Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 2:11.
Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomwonya kila mmoja wenu Kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kuwashuhudia, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake na utukufu wake.
Amina. Kwa hivyo anayetuita si mwanadamu. Anayetuita ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa hapa mahali shida inaenda inatokea ni wakati ambao mtu anaanza kutafakari. Unajua kuna utoto wa kiroho. Mtu anaanza kujiuliza, Mama Solomon ndiye aliyenitembelea. Unajua huwezi kumuona Kristo macho kwa macho hivi. Itawezekana? Lakini atatuma mjumbe wake acha akutembelee. Kwa kawaida wakati ambao tuko ndani ya nyumba ya Mungu itaweza kutambulika kwa njia ya kiroho wale ambao Mungu amewaita na wale ambao tumejileta wenyewe. Kwa mfano, mimi naweza kuwa ndani ya nyumba ya Mungu lakini nilifuata familia. Kwa mfano, familia yetu ni Waadventista. Mimi naweza fuata wazazi kwa sababu walikuwa Waadventista, lakini nimeitwa na Mungu. Halo? Haya. Kijana fulani anaweza kuja kwa nyumba ya Mungu vile tuko hapa hivi tunakusanyika. Utasakuta aliona msichana ambaye anashiriki hapa ndani akakuja. Alipokuja aliitwa na Mungu. Alifuata yule msichana. Sasa ule uhusiano unapoenda unakatika, ama Roho Mtakatifu anapoanza kutuchoma ndani ya mioyo yetu na kutuambia makosa yetu, unakuta ameondoka polepole. Ndiposa ile fasi ambayo inasema ya kwamba moto unautenga kati ya miti. Yaani moto unapochoma utatofautisha kati ya nyasi, miti na kila kitu. Kwa hivyo majaribu yanapokuja yanaanza kututenga wale ambao tumeitwa na wale ambao tulikuja, na inawezekana ukakuja vile ulikuja, lakini kupitia Roho Mtakatifu na kupitia kama ulikuwa na maombi, unakuta ya kwamba umeunganika na sisi, tumekuwa kitu kimoja. Ndio ile Biblia inasema ya kwamba imani moja na ubatizo moja na tumaini pia ni moja. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu haijalishi jinsi ambavyo uliingia. Katika nyumba ya Mungu haijalishi uliingia ukiwa mchafu kiasi gani, inategemea na wewe mwenyewe. Amina. Kwa hivyo kuna wale ambao tunakuja tulikuwa na laana tofauti tofauti. Kuna wale ambao tulikuja labda mimi nikafuata mama fulani kwa sababu niliona mwenendo wake ni mzuri. Lakini nitakapokuja na kunyenyekea na kumtafuta Mungu, basi Mungu atanibadilisha na nitakuwa kundi lake ambalo ni kundi lake la kondoo. Amina. Kitabu cha First Peter, Petro wa kwanza 2 mstari wa 9. Tunapoendelea kufungua, kuna jambo ambalo linafaa wakati 2 mstari wa 9.
Bali ninyi, nasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke katika giza mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Wachie hapo. Cha kwanza ambacho ninafaa tujifunza hapo ni kwamba kuna mambo tofauti hapo. Sisi ni mzao mteule. Amina. Tupate kuzitangaza habari zake yeye aliyefanya nini? Aliyetuita. Tunapoambiwa kwamba sisi ni mzao mteule, inamaanisha ya kwamba kuna mzao ambao ulikuwa ni wa kwanza, ndiposa tukuje kuwa mzao mteule, si ni hivyo? Kwa kawaida binadamu sisi tunao ule udhaifu wa wazazi, naweza sema ni wazazi wetu wa kwanza. Unasakuta ya kwamba mimi mahali nililelewa kwa familia ambayo ilikuwa na tuseme ni laana tofauti tofauti. Sasa mtu unapochukua hatua ya kuokoka ni kusaliwa upya. Amina. Huku kunaitwa ni kusaliwa upya. Ndiposa Mungu anaanza kukuchonga chonga. Ndiposa Mungu anaanza kukubadilisha. Unaitwa kusaliwa upya kwa sababu unasaliwa, mawazo yako yanaanza kubadilika. Ikiwa ulikuwa ni mtu muizi, Mungu anachonga chonga ule uizi. Ikiwa ni mtu ambaye ulikuwa wa matusi mabaya mabaya, anachonga chonga hayo matusi.
Kwa hivyo sisi wote vile tuko hivi, Biblia inasema ya kwamba tulikuwa hapo nyuma si taifa. Amina.
Amina.
Hapo nyuma kila mtu alikuwa si taifa. Hakuna yule ambaye yuko hapa ndani anaweza sema hata yeye hapo nyuma alikuwa ni taifa. Kila mtu alikuwa si taifa. Kwa hivyo kuwa sisi hai siku ya leo inamaanisha ya kwamba Mungu asatubadilisha na kutupea maisha mapya. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anapoanza kukuchonga chonga, hiyo safari haikuangi rahisi. Hapo sasa ndio challenge inaanza kuingia. Ndiposa uchonge chonge, tuseme ni miti ya chembe ulikuwa unachonga chonga mpaka ilainike, chembe iingie, inakuwa rahisi.
Sio rahisi.
Kitu cha kwanza utoe maganda ya nje. Kiwa ukienda ukakata mti ni kwa msituni, utoe maganda ya nje. Ndiposa ushike kama ni panga uanze kuchonga chonga. Inachukua muda mchache. Inachukua muda mrefu. Kwa hivyo hata sisi kuchongwa chongwa na kulainika mpaka tukue ina take time. Amina. Na hata sisi wale ambao tuko hapa mbele, hata wale ambao tunasimama hapa mbele bado hatujakamilika. Ndio maana tunazidi kunyenyekea na kutafuta utukufu wa Mungu. Ndiposa utukufu wake mwenyewe utulainishe. Amina. Kwa hivyo tusiwe wale watu ambao tunaangalia fulani. Kuna hiyo tabia sana. Kwa mfano, unapoangalia mtu ambaye labda ulikuwa na tuseme ni mwinjilisti mnenaji wa neno la Mungu, tuseme ni mzee kanisa. Unapoona kwamba mzee kanisa amefanya kakosa fulani, alafu una take time ya kusema ya kwamba yani kabisa serious mzee kanisa naye anafanya kosa kama hili. Kwani mzee kanisa ni malaika?
Yesu ni mwanadamu.
Halo?
Yes.
Si hata yeye ni mwanadamu. Kwa hivyo ni lazima atateresa, ataanguka. Amina. Kwa hivyo tusiwe wale watu ambao shetani anapenda kutuwekea watumishi wa Mungu mbele ya kwamba yani lile kosa ambalo alifanya unaliweka linakuwa kama ni chanzo cha kukufunja moyo. Turuhusu sisi wenyewe tuchongwe. Na hata waisi hakuna mwanadamu ambaye anaweza chonga mwingine. Kunaye? Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anafanya nini? Anatulainisha. Kwa hivyo instead ya kumwangalia tuseme ni kijana fulani, tuseme ni Elizabeth, kumwangalia na kusema ya kwamba ako hivi na hivi, wacha tuangalie msalaba wa Yesu. Amina.
Amina.
Tuangalie jinsi ambavyo Yesu Kristo alitembea. Tuangalie environment ambayo aliishi. Tuangalie jinsi ambavyo alikuwa anatiwa nguvu anapoenda milimani kuomba. Jinsi ambavyo alikuwa anaombea wagonjwa. Na hata hiyo itatutia moyo. Amina.
Amina.
Kwa hivyo amesema ya kwamba aliyetuita tukuje katika nuru yake. Kumaanisha ya kwamba sisi hapo nyuma tulikuwa gizani. Kukua gizani, unaweza kuwa giza kwa njia mingi sana. Unaweza kuwa giza kwa kutojua mambo mengi ya uokovu. Unaweza kuwa giza kwa kutojua jinsi ambavyo unaishi na familia yako. Unaweza kuwa giza kwa mama ambaye hujui hata kuongeleza watoto ndani ya nyumba. Watoto wamekuwa kama vitu vya msituni, wanapokuona wanatoroka tu. Unaweza kuwa baba ambaye yuko ndani ya nyumba lakini familia haina amani. Unaweza kuwa kijana ambaye umetesa wazazi wako kwa akili mpaka mzazi amekufa ulcers kwa sababu yako. Huko ni kukua gizani. Kwa hivyo Mungu anapokuita akutoe kule kwa giza, kuna giza tofauti tofauti. Anapokuja akurekebishe, unaanza kuwa na amani. Unaweza kuwa kijana ambaye hata mzazi huwezi kaa na yeye hivi umueleze hivi na hivi na hivi. Kila kitu akikuuliza mnatofautiana. Akijaribu kuongea yeye anaona amejitahidi leo ndiye ameongea mzuri, kwako wewe inakuwa mbaya. Yaani umekuwa hata mama ambaye mtoto hawezi kaa kueleza shida yake. Ataweza enda eleze mama mwingine huko jirani tofauti kuliko aeleze mama yake. Ni kwa sababu gani? Huyo mama yuko gizani, hajui kutambua. Yaani hana ile hekima ya Mungu. Mtoto anaweza niacha ndio mimi mama Rebecca aende kueleza Rose shida yake. Kwa sababu gani? Mimi akinieleza sitamsuluhishia mambo yangu, mambo yake. So huku ni kukua gizani. Amina. So tunapokuja kuletwa kwa nuru, tunapobadilishwa, kuna mama ambaye anabadilika hata ndani ya familia. Zaidi familia inaishi na amani. Ikiwa ni mzee ambaye mlikuwa mwelewani ndani ya nyumba, amani inaanza kurudi. Kila mtu anaanza kutamkia mwingine vizuri. Sio ukiulizwa pesa kama ni ya sabuni unasema ya kwamba sasa sina simu nikate basi, nikuwe sabuni. Najua kuna Mungu atusaidie sana. Najua siku moja tulienda mkutano wa shule. Sasa chairman wa shule akaongea kitu kingine mpaka sasa sometimes ni kulia ni kucheka. Sasa akasema wakati mtoto umetumwa ni school fees, ana naye amekuja kwa baba yake. Namwambia baba, nimetumwa pesa. Unamwambia sasa uoni sina pesa nifanye nini?
Simunikatekate. Sasa chairman akasema, sasa huyu mtoto ako supposed aombe nani pesa? Aende huko msituni aambie wanyama mnipee pesa, ama aende wapi? You know, kuna maswali mengine ama kuna majibu mengine mzazi unapeana mpaka mtoto anakuogopa. Mpaka mtoto anaanza kupita kando kando, ni pesa ndio ndiye ametumwa, lakini anatafuta kwanza formula. Wacha Mungu atusaidie. Kwa hivyo Biblia inapotuambia ya kwamba tuishi katika nuru, hakika katika Ukristo kuna nuru. Hata ukijaribu kuchunguza familia nyingi, watu ambao wako katika nyumba ya Mungu ambao wanajaribu kurekebishwa na mafundisho na neno la Mungu, hakika maisha yanabadilika. Hatubaki jinsi tulivyo, ingawaje hatujafika, lakini kuna mabadiliko na kuna tumaini. Amina. Wacha haya maneno yaendelee kutubadilisha. Na zaidi ya yote Biblia inasema ya kwamba Kristo alipokufa juu ya msalaba alikuja kubeba udhaifu wetu. Kwa hivyo tukiwa na tumaini na kuomba Mungu atatunyanyua kutoka hapa mahali tuliko kwenda
Mbinguni.
mbinguni. Kwa hivyo anabeba huu udhaifu wetu, huu ambao mwanadamu anaona ya kwamba hautatoka hapo mahali huko. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba yote yamekwisha, na amesema hakuna jambo lililo gumu.
Imekwisha.
So long as uwe mwaminifu kwa Mungu na uvumilie na uwe katika mstari, usiende kombo. Nikisema uende kombo ninamaanisha hivi. Tuseme kwa mfano wewe ni mkulima, umelima season ambayo zaidi ya moja haupati chochote. Alafu nakuta mtu anakuambia ya kwamba kuna mama huko ambaye anapeana dawa ambayo ukitangulia kuchimba shimo ya kwanza unafanya nini?
Naweka kwanza.
Unaweka kwanza hiyo dawa ama ni chumvi, wengine wanaweka chumvi. Haya, sasa huko ndio kuenda kombo. Umeacha Mungu, umeenda kutafuta miungu mingi.
Mwingine.
Haya, hiyo miungu ikishaungua tena unarudi kwa Mungu unamwambia Mungu nisaidie. Sasa inatake tena process Mungu akusafishe ndiye afanye nini? Akubariki. Sasa unapokaa sambamba katika mstari, unapoendelea kumwomba Mungu, ahadi za Mungu bila shaka zinatimia. Amina.
Amina.
Hata yule mgonjwa ambaye alikuwa kwa ile pilika ambayo maji ilikuwa inatibuliwa, tunasoma ya kwamba alikaa huko, aligonjeka miaka 30. Ni 30 ama ni 32? Hiyo ni miaka michache. Lakini alikuwa anatumaini na baadaye alipata uponyaji. Amina. Kwa hivyo ahadi za Mungu bila shaka, ingawaje zinachukua muda Mungu akiendelea kutusafisha na kututakasa, lakini zinatimia. Amen.
Amen.
Ni kusema ya kwamba Mungu anatusafisha ndiposa tukamilike, ndiposa atubariki. Na anaona ya kwamba mimi Mama Rebecca akinibariki kwanza, labda siwezi salimia watu njiani. Kwa mfano kijana Pascal sai, ukifungua duka ambayo imejaa, tuko na makambi wiki mbili. Utakuja makambi ama utaacha biashara ukuje makambi?
We never know.
Haiwezekani, vitu ita expire. Si vitu ita expire. Sasa Mungu wetu hakika anapima sisi mawazo yetu na anaona kile ambacho ni kizuri anafaa kutupea. Kwa mfano saa hii Ananaya akiomba baba yake paiki, papa nipaie paiki, atampaia kwa sababu ni mdogo.
Bana.
So Mungu ni kama wazazi wetu, anaona ya kwamba kile ambacho ninampea huyu Mama Rebecca, labda hii pesa atapotea aende Busia. Amina. Unajua kuna watu hatujaishika pesa mingi kwa mkono. Unaweza kuta unaweza enda Rugori anukute gari ikisema nafasi moja kwenda Rugori kwenda Kisii uingie bila kujipa.
Ukijipanga.
Bila kujipa. So Mungu wetu anaangalia kile ambacho kinafaa anafaa kutupea. Sio ya kwamba haya maisha ambayo tunaishi ya kilimo, unajua watu wengine mnalima mpaka mtu anaanza kujiuliza maswali magumu. Hiyo ni kazi mzuri. Nafurahia kazi ambayo Mungu ameweka mbele yako. Fanya kwa furaha. Acha kufanya ukinungunika, ukipangusa chafu unasema acha tu nipanguse. Amina. Wewe fanya ukifurahia. Sema ya kwamba asante Mungu kwa sababu niko na hii. Kuna mtu anatamani apate shamba ya kulima na hana. Ama mnafikiri hakuna? Kuna daktari hata ambaye anakaa kwa kiti mpaka anasema hata hili ningeenda nishike chembe nifanye mazoezi maana nimechoka kukaa. Amina. Lakini sasa wewe ukiwa huko kwa shamba unaona ni kama uko kifungoni. Hapana. Hiyo ni kufanya mazoezi utoe jasho na hata hutagonjeka hapo kwa shamba. Amina. Kwa hivyo Mungu wetu alituita na ameweka kazi kwa mikono yetu na bila shaka atatubadilishia maisha. Amen. Kila ambacho tunafaa kumwamini ni kwamba asituache tupungukiwe sana. Lakini sisi ni matajiri.
Daniel, sisi ni matajiri. Wewe ambaye unalima mboga ya afya unakula, malenge iko kwa shamba, nini iko kwa shamba, si wewe ni tajiri? Kwani wewe ni maskini? Wewe si maskini. Na tusiwe wale watu ambao tunalalamika sana. Unajua watu wengine tunalalamika mpaka hata tunamkasirisha Roho Mtakatifu, anashindwa sasa nitamsuluhishia huyu namna gani? Amina. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:15.
Imeandikwa, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Umesikia sasa? Ule mwenendo ambao nilitangulia kueleza ya kwamba wakati ambao tumeitwa tuanze kubadilisha katika ile mienendo yetu ya nyuma. Ingawaje inakuwa ni uchungu na ni unajua kung'oa pembe si rahisi. Inawache inakuwa uchungu sana, lakini tujitahidi. Tujitahidi si kwa uwezo wetu. Unajua mwanadamu mwenyewe hutaweza. Lakini omba Mungu, mwambie ya kwamba nirahisishia ya maneno yawe rahisi. Anza kubadilika hatua kwa hatua na Mungu atatushika mkono. Amesema ya kwamba jinsi alivyo mtakatifu, nasi tujaribu kutafakari utakatifu, kwa sababu yeye ambaye ametuita ni mtakatifu. Amina. Hiyo Petro tena mstari wa 18, kusoma mstari wa 18. Hiyo moja mstari wa 18.
Nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
Achia hapo. Yaani tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa vitu vinavyodumu. Amina. Kukombolewa kuna njia mingi. Unaweza kukuta kijana anaokoka katikati ya familia ambao ni walevi. Kama mimi nililelewa, mamangu alikuwa ni mchemsha pombe mashuhuri sana. Hata ninajua vile wanafunga hiyo blanketi hapo juu hivi, wanatanguliza sufuria nyingine mahali hiyo maji inadondoka mpaka ndio ikuwe hiyo chang'aa nyeupe. Mimi hapo ndio nililelewa. Amina. Lakini hata ingawa unalelewa katika mazingira ambayo ni tofauti, alafu tena ukaolewa labda katika familia ambayo hawamjui Mungu, haijalishi mahali ambapo uko, Mungu atakutoa hapo ndani. Amina. Kwa hivyo Mungu hana mpaka ya kusema ya kwamba huko ni kwa ulevi sitakutoa, huku ni kwa laana, huko ni kwa waganga, huku ni kwa nini. So long as unanyenyekea, na Mungu anaona moyo wa kunyenyekea, moyo ambao umepondeka. Amina. Kuna katika kitabu cha Tumaini Kuu kuna kule mahali ambapo Filipo anamuita Nathanaeli, anaitwa Nathanaeli ama Nathaniel. Hiyo Biblia inasema ya kwamba katika hicho kitabu inasema ya kwamba anapomuita Kristo, anapomuona anamwambia ya kwamba kule kwa kichaka ulikokuwa mimi nilikuona. Amina. Kwa hivyo hata katika manyumba yetu ambao tunanyenyekea na kumuomba Mungu, haijalishi ni nyumba ya karatasi ambayo imechakaa, ni nyumba ya nini, Mungu anaona hapo ndani. Na wacha tutoe hilo wazo la kusema ya kwamba mimi nina shida fulani, wacha mwanadamu aende anisuluhishie. Mungu anaona mawazo yetu. Mungu anaona yale maombi ya kunyenyekea na moyo ambao umejiachilia kwake. Yaani hakuna yule mtu ambaye Mungu ameweka ya kwamba kwa wiki ndio nitaenda niombee ndiposa maombi yafike mbinguni. Hakuna hicho, toa kwa akili yako, futa. Amina? Futa kabisa, weka X. Kumbuka ya kwamba maombi ambayo yanaombwa na mtu ambaye amejiachilia kwa Mungu ananyenyekea, hayo maombi yana majibu. Kwa hivyo tutoe ile wazo kwa akili na kutafuta waombezi watuombee ndiposa jibu lipatikane. Hakuna jibu kwa muombezi, jibu liko kwa Yesu Kristo. Huko kule mahali Mama Sora anaomba na watoto wake, Mungu anamsikia. Amina. Kwa hivyo ana budi atembee parapara miguu viatu ishe eti ananifuata mimi niende kumuombea. Amina. Kristo anaona kila mahali ambapo uko. Mahali hekalu la Mungu liko ni hapa. Amina. Wewe mwenyewe jitakase. Yaani mpaka mtu unakuta mtu ninauza mpaka niuze kila kitu, niuze makuku ambao watoto walikuwa wanategemea ndiposa nilete kwa fulani. Yaani huyo ni Mungu wa aina gani kweli? Yaani Shetani ameleta giza ambalo ni kama blanketi ambayo ameweka mbele yetu, ametufunika. Ndiposa hata hatufungui akili tujue ya kwamba maombi yetu Mungu anayasikia. Yaani yeye ameweka kitu kabisa, amesema ya kwamba wewe uliuanga, hakuna siku Mungu ataisikia maombi yako. Yaani hicho tu ndiye ameweka kwa akili yako. Lakini utakapokifuta useme ya kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma, anakusikia. Toa hicho kabisa. Hiyo dhambi ambayo anakusukumia sukumia anakuambia juzi ulifanya hivi, juzi ulifanya hivi, futa jinsi ambavyo tumejifunza hapo nyuma. Na Mungu ni mwaminifu. Nafikiri last week tulifunzwa ya kwamba jinsi ambavyo unamwamini Mungu wako yupo, hivyo ndivyo atakuwa katika maisha yako. Ikiwa unamwamini ni yule Mungu ambaye anacharasa watu, ikiwa unaamini ni yule Mungu ambaye anapitisha mistari hivi, anapitisha mistari mpaka unahesabu, hivyo ndivyo atakuwa katika maisha yako. Hatuna Mungu ambaye akikasirika macho inakuwa nyekundu kama mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mawazo yetu sisi wanadamu si ya Mungu. Ikiwa unamuwasia kwamba kijana fulani atateseka, atakuwa hivi na hivi, inakuwa muujiza wakati unaona anatembea na gari. Ni kwa sababu gani? Mawazo yako ni madogo. Amina. Kwa hivyo Mungu wetu ambaye ametuita ni mwaminifu. Yaani jitahidi kujua ya kwamba ni mwaminifu. Na jaribu kukaa chini na kutafakari safari yako ya kwenda nyuma. Jaribu kutafakari maisha yako ya kwenda nyuma na kuona yale ambayo Mungu amekutendea na kuona umbali ambao Mungu amekulete. Ni ile tu Mungu yaani shetani anasukumia anatuambia ya kwamba hiyo ni kazi bure. Hiyo ni kawaida tu, kuamka na kulala na kuoga na kufanya nini. Hiyo ni mambo ya kawaida. Yaani imefika wakati mwingine mpaka uwase useme ya kwamba kujikuta ukiwa na watoto watano wote ni wazima, hauna mlemavu, unaona ni kazi bure? Eh? Kuna watu ambao wanateseka. Dada mwingine alijifungua mtoto mpaka nikaangalia mimi nikahuzunika sana. Alijifungua mtoto ambaye amemea kitu hapa. Imagine mtoto mdogo amemea kitu hapa. Unashangaa. Ndeni wewe uko na watoto, mimi niko na watoto watano, nashukuru Mungu ambao mimi niko nao saa hii. Na wote wako sawa. Si hiyo ni baraka? But wengine tunaonanga kwamba hiyo ni kawaida tu kuzaa na kulea. Hiyo ni kawaida ya ulimwengu. Lakini watu wako na shida. Mtu unamkuta hospitali analia, anateseka, analia machozi. That's the time ambao unasema ya kwamba Mungu akinipea nafasi kutoka hapo mahali niko, nitamwabudu, na hautamwabudu, niko na uhakika. Wengine wetu tunasema ya kwamba Mungu akinibadilishia hii maisha ya kwenda shambani nipate mahali kidogo, nitamshukuru sana na nitamfanyia kazi. Nakwambia hutamfanyia. Ikiwa saa hii una mali au mfanyii, na siku mali inakuja, siku hiyo utakuwa mbaya, hata hakuna mtu anakukaribia. Utasema ya kwamba hii ni nguvu yangu Bwana, na nikaribia nini? Amina. Kwa hivyo tuache kujidanganya danganya ya kwamba eti wakati ambao nitasoma niwe profesa niwe nini, eti nitamshukuru Mungu nitamfanyia kazi. Hasa saa hii. Amina. Hasa saa hii kumweka Mungu akuwe wa mbele. Si kwamba unaongoje sasa nani anakuja kukubariki na hujamkaribia. Amen. Kwa hivyo katika kila ambacho kidogo uko nacho, ile afya ambayo uko nayo, anza kushukuru Mungu. Na tunapoendelea kushukuru, mibaraka ya Mungu inaendelea kuongezeka. Amina? Inaendelea kuongezeka. Tunaposhukuru kwa afya ya leo, hata mali inakuja. Amina? Tunaposhukuru kwa sababu ya kuishi na amani, amani inaendelea kutulia, inaendelea kukuja. Lakini tunapoendelea kumlalamikia Mungu kila wakati, kila wakati, kila wakati, kiangazi, Mungu umeleta kiangazi. Mungu ndiye ameleta kiangazi. Eh? Wewe huoni chako, lakini ni Mungu na Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 10.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Inasema mkisha kuteswa kwa muda mdogo.
Kidogo.
Yaani haya maisha ambayo tunapitia haya ni ya kutukuarusa kuarusa tu tukipita tukienda. Amina. Hata hii Barabara tu ya mara ambayo inatutengeneza tukiendelea kuenda. Kuna ule wimbo ambao unasema ukingoni mwa Yordani. Mmeisikia stanza ya mwisho vile inasema? Yaani kwamba furaha yake yeye si mawimbi ambayo yanafanya hivi katika bahari, yeye ni kuchukuliwa. Yaani unapo picture hiyo wimbo vile huyo mwimbaji anaimba anasema ya kwamba yeye anaacha na mawimbi. Yaani hata utakapojitia moyo na kusema ya kwamba usikuwe naacha na maneno ya watu ambao wanasema, wewe furaha yako ni kumwimbia Mungu na kuendelea kupanda. Wacha yasikufunje moyo bali ya kusukume. Watakaposema ya kwamba uko hivi na hivi, uko hivi na hivi, wacha ya kurekebishe. Ujiulize, na kweli haya ambao wanasema niko hivi, lakini kama uko hivi urekebishe. Amina. Na utakapojitafakari na kuona ya kwamba hapa niko vibaya, badilisha. Yaani wacha tukubali kubadilika. Amina. Na Mungu atusaidie.
Amina.
Nitamalizia kitabu cha Yakobo. Yakobo 2 mstari wa 7.
Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa?
Kwanza kutoka juu nyuma kidogo tu.
Je, tuanze fungu la 5. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Hawalitukani jina lile zuri mliloitwa?
Yaani hiyo fasi unapoisoma kutoka juu kuna mahali ambapo inasema wakati tajiri anaingia kama ni kwa nyumba ya Mungu, mnamsukuma maskini kando, then mnampea tajiri kiti. Sasa Biblia ikasema ya kwamba mnawafunjia au maskini. Ndio maana nikasema ya kwamba wakati huu ambao unajiita wewe ni maskini ndio wakati ambao unafaa utafute Mungu. Mtu ambaye ako na business na biashara yake hana nafasi ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba msiwafunjie hao, kwa sababu nina uhakika ya kwamba wako na time ya kutafuta uso wa Mungu. Kutoka juu inasema ya kwamba sisi tunawafunjia heshima kupea tajiri kiti. Yaani kuwafunjia jina kuu waliloitiwa ni kwa sababu ili jina la Yesu lina maana nyingi katika maisha ya mtu. Jina hili la Yesu linaleta tabia nzuri, jina hili la Yesu linaleta sifa nzuri, jina hili la Yesu linaleta maneno matamu. Amina. Kwa hivyo watu wanapolidharau hili jina la Yesu kwamba huyu ni Mkristo ama huyu ni pastor ambaye anatembea na miguu, wanamvunjia Kristo heshima. Amina.
Amina.
Zaidi ya yote, wacha Mungu atusaidie sana na tujitie moyo katika uokovu. Usivunjike moyo. Amina.
Amina.
Mungu atakunyanyua. Wewe useme ya kwamba Mungu ameniacha. Mungu hakuachi. Wewe tu ndiye unayemwacha Mungu, na wewe ndiye unayeanza kutegemea shetani. Amina. Kwa hivyo tusijikatie kauli ya kukufa moyo haraka haraka.
Amina.
Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ananieleza kuhusu shida yake tu kidogo ambayo alikuwa naye, akasema ya kwamba amejaribu kuzungumza na watumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, lakini hajapata jibu. Mimi kila ambacho nilimshauri nilimwambia hivi, hata kabla hujawaza kuzungumza na mtumishi wa Mungu, anza kwanza kumueleza Yesu ambaye yuko karibu na wewe. Amina. Unajua wanadamu tuko na ile, yani mimi nikikwazwa mahali kidogo kama ni mambo ya familia, direct kwa Mama Solomon mshauri. Yaani ukikwazika somewhere kwa mwanadamu, sijui shetani ametuwekea uaminifu kwa mwanadamu aje. Yaani hata ukikuwa na kashida kadogo unasikia kana kuuma, ungekuwa ushaambia mfulani. Na huyo fulani hana jibu. Lakini ungetenga wakati wako uende hata kwa kichaka mahali ambapo pametulia, umueleze Mungu shida yako, jibu litakuja. Amina. Semi ya kwamba kushare na mtu shida ni mbaya, kwa mfano sisi ni washirika, lakini cha kwanza kwanza omba ushauri kutoka kwa Mungu. Wengine wetu mambo mengi hata familia tumepomoa ni kwa sababu gani? Kushare shida zetu na wanadamu.
Kwa mfano nilichapwa usiku, nani alijua nilichapwa? Kuna mwenye alijua? Lakini ni nani ataenda kusema?
Ni wewe mwenyewe.
Mimi ndio nitaenda kusema huyu mzee amenishinda, alinichapa usiku wote sikulala. Na yule naye akiamka aeleze mwingine. Yule mwingine akiamka aeleze mwingine. Aya, baadaye nikikuja kuwakuta ninasema wananikula fitina. Sasa wananikula fitina aje? Aya, wewe ndio unaamuka useme ya kwamba mtoto wangu amenishinda. Wewe mwenyewe. Badala huo mtoto ambao unaona anakushinda uambie Mungu akurekebishie, unaambia fulani mtoto
Ni shida.
amenishinda. Sasa shetani anatumia hiyo chance. Anajua ya kwamba wewe kusuluhisha yako ni kwa wanadamu. Yaani anapata nafasi ya kuanza kuchallenge sasa. Hebu na tumweke Mungu akuwe wa kwanza katika maisha yetu.
Amina.
Isiwe wakati ambao tumefika mwisho ndio tunaanza kusema ya kwamba oh, Mungu wangu nisaidie, oh, Mungu wangu ilikuwa hivi na hivi. Na wakati ambao tulianza ama wakati tuliona mambo yanaharibika, hatukumkaribisha. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunapokutana na madhoruba ya kila aina. Ninajua challenge ni mingi sana sana, maisha imekuwa ngumu. Sasa shetani amesema ya kwamba kwa sababu maisha imekuwa ngumu, ametusukumia imekuwa ngumu, ni kufanya mpaka siku ya Sabato, ni kufanya mpaka kila kitu, mpaka tusahau maombi, ndiposa ikuwe rahisi. Na haikui rahisi, inaendelea kukua ngumu. Siku baada kwa nyingine tunaendelea kulia tu. Januari mpaka Disemba tunalia tu. Amina. Yaani tuchukue ule mfano wa wanafunzi wa Yesu wakati Kristo aliwakuta, wakamwambia ya kwamba wamekuwa wakitafuta samaki usiku kucha na hawakupata. Lakini Kristo alipowaambia sasa rudisha kwa mtoni, walipata ama hawakupata? Walipata wengi. Kwa hivyo haya maisha tunajisumbua tu. Yaani tumejisumbua mpaka nguo imeisha hapa hivi. Tukiendelea kutafuta pesa yenye hata haionekani. Lakini hebu na tumrudie Mungu atusaidie katika haya maisha. Yaani tusiweke shida zetu mpaka hata nafasi ya kuomba Mungu inatukosa. Yaani sisi tu tuko kwa kulia tu. Sisemi ya kwamba kwangu ni rahisi. Unajua kuna mwingine anaweza sikia hivi aseme ni kama yeye kwake ni kama ni at least. Hakuna at least, uchumi ni ile ile tu, lakini Mungu anaendelea kutupigania.
Amina.
Na wacha tuendelee kumwalika, atafanya yote yatakuwa rahisi. Kwa imani yote yatakuwa rahisi wakati ambao tunaendelea kumnyenyekea mbele zake. Na Mungu awabariki.
Amina.
Mbarikiwe sana. Tuimbe huo wimbo namba 178.